Tena hii ni Dadaz ya EATV. Leo ni Jumatatu, tunaita Professional Monday hapa, lakini kuna vitu vingi sana vimetokea weekend, kwa hiyo tukaamua tuongelee hapa kwa sababu tuna platform na ndio show live ya kwanza ya EastAfricaTV. Kwa hiyo tuongelee haya mambo ambayo yametokea weekend hii mengi. La kwanza lilikuwa ni kifo cha wenzetu, vifo vya wenzetu 20 kule Moshi. Sawa, hawa waliokuwa kwenye mahubiri ya mchungaji Boniface Mwamposa, na nimetoka kukuambia kwamba ripoti zinasema kwamba tayari anashikiliwa na polisi kwa mahojiano, lakini pia waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Simbachawene amesema kwamba serikali inapitia tena na itabadilisha sheria ya jumuiya kwa sababu vibanda vya imani vimezidi sana, na hii ni kutokana na hii ajali ambayo imetokea kule Moshi ikapelekea watu 20 kufariki, lakini na wengine 16 kujeruhiwa. Tuliongea na mmoja wa waandishi wetu kutoka Kilimanjaro, Robert Minja, na akatupa updates ya kile kinachoendelea huko Moshi. Tumsikilize.
Kuweza kuwaletea taarifa watazamaji wetu na wasikilizaji wa redio na television kuhusiana na tukio ambalo lililotokea la waumini au watu waliokuwa wameenda kwenye uwanja wa Majengo mjini Moshi kwa ajili ya kukanyaga mafuta ya upako, ambapo watu 20 walipoteza maisha na watu 16 kujeruhiwa. Mpaka sasa tumeweza kupata taarifa kutoka kwa viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na wataalamu wa afya ambao walipokea majeruhi wale pamoja na miili ya marehemu ambao wamelazwa, wamehifadhiwa katika hospitali ya Mawenzi mjini Moshi. Taarifa tulizopata za awali kutoka kwa viongozi wa serikali ni kwamba walikuwa wanafanya kutafuta yule Mtume Mwamposa ambaye alikuwa ndo kiongozi wa ibada pale, na inasemekana tayari ameshawekwa mikononi mwa vyombo vya ulinzi na usalama tayari kwa kurudishwa mjini Moshi kujibu tuhuma ambazo zinamkabili za tatizo lililotokea. Na mpaka sasa hivi serikali iko ina mpango wa kuandaa ibada ya pamoja ya kuaga marehemu ambao wamepoteza ndugu zao, marehemu ambao wameweza kupoteza maisha na kuwa na ndugu zao pamoja katika kuomboleza kifo cha wapendwa wao pamoja na kuombea majeruhi wapone haraka na kuendelea na shughuli zao katika uwanja wa hapa Moshi wa Mashujaa ambayo itafanyika kuanzia majira ya saa 5 asubuhi leo.
Lini? Haya, yatafanyika leo hii. Na idadi ya watu mpaka sasa hivi ni ile ile ambayo tulizungumza jana kwamba walikuwa watu 20 waliofariki ama kuna wengine walioongezeka?
Mpaka sasa hivi haijaripotiwa kuongezeka majeruhi na miili ambayo iliyohifadhiwa labda kuongezeka au maiti walioongezeka hakuna. So, ni wale wale tangu jana, unless baadaye labda tunaweza kupata taarifa zaidi, lakini mpaka sasa hivi taarifa zinaonyesha ni wale wale.
Asante sana Bwana Minja kwa taarifa, tutaendelea kuwasiliana wewe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Okay, nashukuru, asante.
Huyo alikuwa Robert Minja, mwandishi wetu kutoka Kilimanjaro, akitupa updates za kinachoendelea kule Moshi baada ya siku ya Jumamosi watu 20 kupoteza maisha kutokana na kukanyagana pale ambapo walipokuwa wanajaribu kukanyaga mafuta ya upako kwa mchungaji Boniface Mwamposa. Alikuwepo kule akihubiri na hiko ndo ambacho kimetokea, na watu 16 wamejeruhiwa, wanapatiwa matibabu. Tena na tena, Mungu awalaze roho za marehemu mahali pema peponi, amin, na majeruhi wapate kupona warudi kwenye shughuli zao. Tumemaliza jamani swala la imani hili. Jana bwana, kuna kitu kingine kimetokea
Bomu juu ya bomu.
kikubwa sana sana sana. Jamani.
Mambo ni mengi.
Niwaelezee tu kwa ufupi. Kuna mwanamuziki wa Bongo Flava Singeli anaitwa Meja Kunta. Na Meja Kunta jana kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii kulikuwa kuna taarifa kwamba amefariki dunia baada ya kupata ajali siku ya Jumamosi. Umeona? Kwa hiyo hiyo majeraha ya ajali yakapelekea kwamba taarifa zilikuwa zinasema kwamba yeye amefariki dunia. Hii taarifa ya Meja Kunta kufariki dunia tuliona mara ya kwanza kwenye page ya Instagram ya meneja wake ambaye anaitwa G Meka, ambaye aliposti akasema RIP Meja Kunta, kwamba amefariki baada ya kupata ajali na majeraha hayo ya ajali ndio yalipelekea mpaka yeye kufariki dunia. Lakini Kuna meneja wake mwingine ambaye walikuwa naye huko Tanga, ambaye ndo alipigia simu baadhi ya watu, ikiwepo mmoja wa ripota wetu wa kipindi cha E-News cha EastAfricaTV ambacho ni kila siku kuanzia saa 12 jioni. Alimpigia simu akamwambia, meneja huyu anaitwa Wiso, akampigia simu akamwambia kwamba Meja amefariki dunia. Na hiyo ndio maana ilipelekea mpaka sehemu mbalimbali za media outlets kuripoti kwamba Meja Kunta amefariki dunia. Na G-Mac ambaye pia ndo anajulikana kwamba ni meneja yake pia, baada ya kuposti kwamba amefariki dunia. Lakini baadaye, baada ya kumpigia simu G-Maker ili athibitishe hizi tetesi za Meja Kunta kufariki dunia, alionekana akiwa hana uhakika kabisa kwamba ni kweli. Yeye na yeye anasema amepigiwa simu
Au si kweli?
Jamani,
kwamba
Wakati ndo kapiga simu ape taarifa.
jamani.
na yeye alipigiwa simu kwamba na watu walioko Tanga, kwa sababu yeye alikuwepo hapa Dar, kwamba amefariki dunia. Lakini mpaka sasa wakati huo tunampigia simu alikuwa hana uhakika kwa sababu walikuwa hawapatikani. Story inaendelea zaidi. Story inaendelea kwamba mpaka sasa hivi ripoti zinasema kwamba Meja Kunta hajafariki dunia.
Nakatoa nyimbo mpya.
Sawa. Meja Kunta ni mzima kabisa. Na hizo ripoti za yeye kufariki dunia si za kweli.
Ni za uongo.
Na walizotoa ripoti walitoa hawa watu wa kempi yake, na hawa watu wa kempi yake sasa hivi wanasema kwamba hizi story si za kweli. Unaona? So watu wengi wamelihusisha hili jambo na suala la kiki.
Du.
Kabisa ni kitu.
Kwa sababu sasa hivi tunavyoongea Meja Kunta tayari kuna nyimbo kashatoa.
Mambo ni mengi.
Naumia na moyo inaitwa.
Ehe. So nyimbo hiyo, cover la nyimbo linazunguka, nyimbo inaitwa Naumia na Moyo, linazunguka mpaka dakika hii.
Kwani nimeganda hapa?
Sasa tunauliza hizi kiki ni kwamba zimepitiliza sasa au mai?
Kiki zimepitiliza.
Najua wewe ulikuwa umeandika, nimeona status umeandika kwa uchungu sana.
Yani kwanza kilichoniumiza mimi, MB za watu zimeenda bure. Mtu kaenda kununua vocha huko akaweka MB zake ili aposti RIP. Mimi nilivyoona nikashtuka kidogo. Nikarudi kuangalia taarifa za nyuma ambazo zilipita. Nikaiangalia vizuri ile ajali, yani kwa umakini kabisa. Nikasema sasa hii ajali mbona kama gari limeegemea tu katika mti pale, alafu inakuwaje mtu anashuti mpaka anaenda anachukuliwa? Yani kama vile kuna watu waliambiwa shutini. Alafu kitu kingine jamani, wasanii unapotaka kutoa ngoma yako tangaza tu kwamba mimi nataka hivi na hivi. Ili ni janga kubwa la kujisingizia kufa. Mimi nimepata hasira, nimeposti, alafu watu wanakuja DM, hajakufa, kuna wimbo huu na huu. Nikafuta kwanza ile post.
Kwa hiyo na wewe uliposti?
Insta.
Niliposti, alafu mimi nimeposti kama dakika 5 ndo naona DM kumejaa.
Umeposti RIP
Ehe. Tena sikuposti picha yake. Niliweka tu black pale, ni kipicha fulani, yani ni black hakina chochote, nikaweka pale. Dakika 5 nyingi watu wakaja DM, mai huyo hajakufa, kuna hiki na hiki na hiki. Nikasema yani nilivimba, nilipata hasira, alafu nikasema ngoja kwanza nikafanye kipindi nivute nguvu, alafu nije nimpe makavu yake live. Kwa sababu huu ni ujinga.
ya kutosha.
Yani huu ni ujinga, ameshindwa kufanya kitu, watu tukae attention kwamba tunasubiri ngoma, si ndivyo? Mbona zingine zimesikika, kwani alifanya hiki kitu cha kusema amekufa? Yani kusingizia kufa ni kitu kikubwa, mpaka mimi nikasema Mungu sikia kilio chake, mpe hicho anachotaka. Watu wao, mai wewe una roho mbaya, unasema mtu afe. Afe kwa sababu sisi tulikuwa tumesharidhika na tumeshaandika RIP, na maana tumemshukuru Mungu. Iweje tena awepo bado hai? Hata kama wewe boke umeshasema RIP, kwa nini awe hai? Afe ili kusudi zile RIP zetu zisiende bure.
Mwanne.
Mimi nasema hili jambo kwanza imefikia hatua sasa huku ni kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Kwa sababu kufuru sio lazima mpaka labda uende ukaue ukaongea maneno mabaya mbele za watu katika kadamnasi kwamba umuamini Mungu. Hapana. Hichi kitendo ambacho kimefanyika ni kumkufuru Mwenyezi Mungu, na kufuru ni mbaya jamani. Unatakiwa kila unachokipata useme alhamdulillah.
Amen.
Ukipata ushukuru, ukikosa pia ushukuru.
Amen. Amen.
Lakini unapokosa sote tunaanza kuja, jamani Mwenyezi Mungu huyu ina maana mimi anioni? Yaani maisha unamkufuru kwamba yeye hafai katika wewe kukutimizia yale mahitaji ambayo unayataka. Huku ni kukufuru na kuto kujiamini kwamba unaweza ukafanya kitu bila kutumia kitu chochote cha kutangulizia ili mradi kije kupushiwa. Ni kuto kujiamini. Kwa nini? Kwa nini usiweze ukaamua tu kutoa wimbo wako kwa namna moja nyingine, ukatafuta tu kitu kiki nyingine ambayo itakuja kwa na positive image na sio hii ya negative image? Unakizingizia kifo. Kuna kitu kibaya kama kifo? Yaani watu sio kama tunaogopa kufa, isipokuwa kutangulia ndio kuna kugomba. Hatuogopi kufa, ila kinagomba nini?
Kabisa.
Kutangulia. Sasa yule mtu ametangulia tu kwa amri ya Mwenyezi Mungu, watu wanaumia.
Kwanza.
Sababu wewe unataka kufa mwenyewe.
We, jamani kuna Mungu kalia kabisa, alijua kweli.
Wewe utakuwa una akili nzima?
Yeah, Najma.
Ila kweli hata mimi kuna mdogo wangu amelia sana asubuhi ya leo.
Huu utimamu kweli upo? Wapimwe pia na akili, wapimwe hata wameneja wao pia wapimwe pia na akili.
Kabisa.
Inakuwaje mtu mtengeneze kiki ya kifo?
Yeah.
Mbona mambo meusi haya?
Mimi leo nilikuwa nabishana na mtu asubuhi Daboki. Yaani nilikuwa nafanya usafi nyumbani. Sasa namsikia mdogo wangu amekuwa, jamani huyu kaka aliimba sio nyimbo gani, sio ile Kisingile kanitajia, nikamwambia nani? Si huyu Meja nani nani sio, nikasema amekufa huyo kaka, mimi hata simfuatiliaji, lakini aliponiwekea nyimbo yake ndo nikasema nyimbo nimewahi kuisikia, amekufa amefanya nini? Ndo akaanza kuniambia ajali sijui nini, nikasema hiyo clip kuna mtu alinitumia ila nikaipotezea, kumbe it's real. Kuangalia sasa, sitahitaji hii media, kuna media imeposti kwamba hii ya taarifa na mshumaa pale RIP mwaka alozaliwa mwaka
Mpaka na
Media nyingi sana
alokufa.
wameposti mpaka picha za msibani.
zimeposti.
Sasa mimi nakuja kuona nikasema kama media hii imeposti basi kweli.
Naomba samani, media nyingi sana zimeposti.
Sasa nikaingia kwa moja ya blog yangu ambayo naifuatilia sana.
Media nyingi sana zimeposti.
Chap, nikaingia Insta naangalia hajaposti huyo mtu.
Hajaposti. Ndio.
Nikasema kama huyu baba lao hajaposti mimi siangalii wala ni uongo.
Alafu kuna media zingine wameweka kabisa na picha watu wako msibani.
Aya.
Mimi nataka tu niweke mawazo yangu.
Sita.
Swala la kiki kwa wasanii ni bora mara mia mfanye hizo kiki kwamba tumeachana.
Kabisa.
Tumeachana, mapenzi, mahusiano, fanyeni kiki, lakini sio kiki ya kutaka kufanya umekufa. Siku utakufa kweli na tutasema ujafa.
Yeah, true.
Uongo ndio, uongo.
Hatutajali wala nini.
I think hii
Na watu kama hao wakaagi muda mrefu.
Sasa hivi utasikia.
iwe kiki, yes, wamefanya kiki, of course wamefanya kiki. Ni mbaya sana kwa kifo. That's the last straw tunasema kwamba yani hapo umefika mwisho, ni below the belt, yani vyote, yani umefika mwisho, lakini liwe fundisho pia kwa sisi wote. Unaona kwamba tuwe makini especially tukiwa kwenye swala la kitu kikubwa kama kifo, na naongea hii kwa media zote kwa sababu watu wa kawaida wanatutegemea sisi tutoe ripoti kamili tu.
Yeah. Yenye ukweli.
Wakishaona media imeripoti, wao wataruka nayo. Kwa hiyo tusi blame watu wameruka nazo kwa sababu wengine wamepata uhakika kutoka kwenye media.
Wanaamini.
Mi kuna mtu aliposti kwenye status, nikamwambia are you sure? Akasema nimeona kwenye media fulani wameposti, so I'm sure kwa sababu naamini media.
Ndio.
Lakini kwenye swala serious kama kifo cha mtu tuwe inquisitive zaidi, kwa sababu sisi nasema sisi watu wa media tumekosea wote kwamba tuweze kupeleleza zaidi. Mtu akifariki, jamani, information ziko open. Umeona? Yani kifo sio swala la kuficha, information ziko open. Sawa, manager akapiga akasema fulani kafariki, tumefuatilia zaidi vipi? Unaona kwamba amefariki, maswali tumeuliza, alikuwa wapi, alikuwa hospitali gani? Je, kwenye hiyo hospitali wamethibitisha kwamba huyu amefariki? Amefariki, okay. Polisi wamethibitisha huyu amefariki. Yani kuna sehemu, kuna watu ambao wanathibitisha kufariki kwa mtu, sio binadamu. Najma hawezi kuthibitisha mimi nimefariki, labda nimezimia. Lazima kuwepo na daktari
Yeah.
Ndio.
athibitishe kwamba huyu indeed amefariki. Na daktari akishathibitisha, ameshaandika ripoti, maanake kuna ripoti, so we can call and confirm kwamba kweli huyu mtu amefariki.
Kifo kimetokea.
So before sisi media tuja kurupuka kutaka kuwa wa kwanza wa kuripoti hizi habari, ku break the news, to make sure tumethibitisha.
Kujiridhisha.
Na nawarudisha nyuma, TMZ wakati Kobe Bryant amefariki, walikuwa the first media outlet kuripoti kwamba Kobe Bryant amefariki. TMZ walipata fire sana, yani walilaumiwa na watu wengi sana kwamba mmeripoti habari ambazo hata familia yake ilikuwa haijui. Now CEO MD wa TMZ Harvey akaenda kwenye record akasema, jamani, tulipata hizi taarifa kama masaa mawili tulizipata kutoka kwa mtu alitupa tip, lakini tulihakikisha kwamba tunaenda kwenye all the sources kupata uhakika wa hizi habari kabla hatujaposti. Kwa hiyo mpaka tunaenda kuposti hizi habari tulikuwa na
Ndio.
Tulikuwa tuna uhakika.
uhakika.
Tumeshafanya critical analysis.
Tumeshafanya, tumeongea na kamp ya Kobe Bryant, tumeongea na polisi, tumeongea na wametupa uhakika ni kweli Kobe Bryant amefariki, ndio tukaposti. Unaona? Sasa sisi media, sasa hivi media zote tuliposti tumefuta. Umeona?
Kwa kweli hata mimi nimefuta.
Tumefuta. Kumbe it just took a, yani it, I'm sorry, it just takes a little research ya ku make sure kwamba hapa hapana kuna ukakasi, hem subiri. Lakini sisi tukimbilia wote tunapost. Kwa sisi media ambao watu wanatutegemea tunakuwa hatuna tofauti na watu wa kawaida ambao wanapost, na sisi hatuna uhakika, tumeposti, tumesikia sijui nani kasema, na sisi tumeenda vuru tumeposti.
Na kingine kilichonishangaza eti
Sasa credibility yetu iko wapi? Watu wanatuamini vipi tena tukileta habari hapa? Sasa habari zenu nyinyi hazina uhakika.
Unaweza ukaonekana mimi nashirikiana na mameneja.
ona Boke, kuna watu walienda kwao Meja, umeona walivyoenda kwao Meja Kunta wakakuta watu wanalia, wakauliza kweli amefariki? Nilivyoona sasa kwenye hiyo media, kweli amefariki eti na sisi tunalia hatuna habari, tumepata habari kwenye mitandao.
Na sasa mnalia nini?
Jamani sasa mnalia, afu nyewe ni ndugu, ina maana mlikuwa muende hospitali jamani?
Ndugu, lakini huwezi kuwazuia, unajua.
Lakini all in all jamani, all in all jamani, Watanzania tubadilike kwa sababu kuna vitu vingine, kuna watu vitu vya hasada. Wewe leo umefanya kiki ya kufa, watu na hasada zao wanaenda kufanya kweli huko, watu niagieni,
Unakufa kweli.
I am telling you, yani huyu waombe sana na waombe, yani wafanye dua, wafanye vyote, wafanye vyote.
shughuli imeisha. Maana mtu anaweza kutafuta kisingizio hapo hapo.
Kwa sababu haya mambo yanarudi, I'm telling you, wafanye dua kama zote, yani wasujudu kwa walichokifanya, because I'm telling you, you don't play with death. Mnakumbuka yule mchungaji ambaye alisema amefufua mtu, alafu yule mtu baada ya muda naye akaenda
Akafa kweli.
Niagieni. Si ndio maana hasada zenyewe hizo, mtu anamaliza humo mkono wake.
ukweli sasa. Yani
Sasa kumbe ni
kabla hatujaenda mapumziko nikupe maneno mazuri kutoka The Kilimanjaro Institute of Technology.
mambo meusi tu.
Nao wanadahili wanafunzi wapya kwa muhula utakaoanza March 2020 kwa kozi zifuatazo: IT, Accountancy, Business Administration, Procurement and Supply, Hotel Management na Front Office. Na chuo kipo, nimekuambia, Mwenge pamoja na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kinatoa wanafunzi ambao wengi wakitoka pale wanajiajiri na kuajiriwa, kwa sababu chuo kimebobea kufundisha kwa njia ya vitendo. Alafu ada ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo, ni wewe tu. Na ukimaliza pale, kwa sababu chuo kimesajiliwa na NACTE, unaweza ukaendelea na masomo chuo kikuu chochote, kwa sababu wao wanatoa diploma pamoja na certificate ya. Kama unataka degree unaweza ukaenda chuo kikuu chochote, cheti chako kitapokelewa na utaweza kuendelea na masomo. Sasa kwa namba za simu za kupiga ni 0713 913176 au 0766 348652. Na siku zote tunasema The Kilimanjaro Institute of Technology and Management, elimu na
Elimu na ujuzi kwa
Kwa
ujuzi kwa maendeleo
maendeleo ya
maendeleo ya viwanda.
ya viwanda.
viwanda.
Tunarudi na mtukati.